Video ya huyu jamaa niliposti jana, watu wengi sana wameonyeshwa kuguswa na maisha yake, au sio bana? Sasa leo nawapeni story kamili. Huyu mshikaji bwana, unaambua tunasemaga wenyewe kwamba mguu wa kutoka mtume kauombea. Huyu jamaa mimi nimemkuta anakula chakula ambacho mtu alikuwa amekiacha. Nikamwambia hapana, ngoja nikufosie chakula ule mwanangu. Kwa hiyo nikaenda hapo nimeenda kumfosia msosi, lakini akakataa kurekodiwa. By the way, ikabidi nimshawishi kwa kumwambia maneno mazuri, akawa amekubali kurekodiwa. Basi tukaendelea kupiga piga story, kujua maisha yake ya familia yake. Kaniambia bana, mama yake pia ni mgonjwa sana, anaumwa maana kaparalyze, ila wanaishi naye pia, yeye pia anaishi na mama yake, kwa maana ya kwamba, au sio? Anasema yeye ndo kichwa cha familia au ndo nguzo ya familia. Nikamwambia mwanangu, tutaenda kuongelea vizuri ofisini, tuenzetu kwanza ofisini. Kama unavyoona hapo, huyu amekuja na roba lake kabisa. Kwa sababu ndo maisha yake. Anakuambia sasa nikitupa ile roba itakuweje? Kwa hiyo ikabidi nimueleweshe pale, mwanangu bana, sisi hapa tunakurekodi lakini tunanyoa ili ukawe inspiration kwa vijana wengine, au sio bana? Mimi nitakusaidia ambacho nitakachoweza kukusaidia, na kama ikitokea kuna mwamba mwingine huko duniani akaona akusaidie pia itakuwa poa. Pia hiyo ni sehemu pia ya wanasema ya nini, ya baraka. Tujipatie baraka. Kuna wakati, kuna muda tunafanya anasa nyingi sana za kimaisha. Kwa hiyo kuna muda tuwasaidie washikaji zetu kama hawa, au sio? Watu wanasema bwana huyu tukimwahi atapona. Si unamuona eh? Ni mwamba kabisa, mshikaji poa kabisa. Yes. Bwana, mimi nikwambie tu kwamba huyu mwamba story yake ilivyo, kwa maisha yake ambavyo jinsi yalivyo, hatumii miadarati kwa hususan labda tuseme madawa kulevya kama unga hatumii, ila anakunywa pombe na sigara anavuta. Kwa hiyo ukimwangalia ni kijana ambaye hata unywaji wake wa pombe sio wa kupitiliza. Hata jana pia nilipata pia nafasi ya kuonana naye kwa mara nyingine, kwa sababu nimekutana naye juzi. Kwa hiyo ni kijana kabisa, cheki hapo alivyopoa wewe wewe. Jamani, si ndoto ya kila mwanamke kabisa hii jamani. Kijana fulani hivi mweupe handsome boy. Jamani, hebu tumsaidie huyu jamaa, tumsaidie. Kama kuna mdada huko anataka wa kwake peke yake, huyu hapo amuumbe mwenyewe sasa. Noma sana.